Akiwa na asilimia 48.52. Mwandishi wetu Anna Masioki amezungumza na mchambuzi wa masuala ya siasa na hii hapa ni taarifa yake.
Kuna mambo mengi ambayo unaweza ukayagusia, kwa sababu kwa mfano kama sasa hivi unaweza kuona kwa sababu ya masuala ya corona waliruhusu upigaji kura wa kutumia njia ya posta, lakini vile vile waliruhusu vyombo vya ulinzi na usalama hasa majeshi kuweza kupiga kura na zile kura kuweza kutumwa kwa njia ya posta, na ambapo kumekuwa na malalamiko kadhaa hasa katika mfumo wenyewe, hasa usafirishaji hizo kura. Nyingine zinaonekana hazikufika kwa maeneo kwa wakati, lakini pia tumeshuhudia maeneo ya kupiga kura, baadhi ya vituo mifumo yake kutofanya kazi. Lakini vile vile kumekuwa na changamoto nyingi ambazo zimekuwa zikiripotiwa hasa na upande wa Rais Trump na wengine, ambazo kwa namna moja ama nyingine zinaathiri ule mfumo wenyewe wa kuweza kuwapa watu uhuru wa kuweza kupiga kura, kwa sababu kama ambavyo unaweza kuona watu ambao walijitokeza kwenye vituo, ukosekanaji wa mifumo, wale ambao pia wameweza kupiga kura kwa njia za posta, kura kutofika kwa wakati, hasa ambazo zimetoka kwa vyombo vya ulinzi na usalama, imekuwa ni changamoto kidogo, na pia kwa sababu pia mfumo wao wenyewe pia hujakaa sawa sawa kuweza kutoa uwakilishi kwa wananchi. Kwa hiyo kwa namna mambo yanavyokwenda, ingekuwa labda ni uchaguzi unafanyika Afrika, inawezekana kungekuwa na msukumo aidha kuweza kubatilisha matokeo baadhi ya majimbo, ama pia mfumo wenyewe kuonekana kwamba hujafuata misingi ya kidemokrasia, kwa sababu ukitazama kinachofanyika Marekani, hasa upigaji kura ule uliokuwa wa awali wa kutumia mifumo ya posta, ni kama ambao pia umeweza kufanyika visiwani Zanzibar, kuhakikisha kwamba watu wanapata fursa. Lakini kwetu huko unaweza kuona baadhi ya wanasiasa walikuwa wakikosoa, lakini kwa Marekani wao hakuna Marekani ambaye anakosoa, na ingawaje kuna changamoto kama hizo zinajitokeza, lakini bado unaona Marekani wanaendelea kuwa wamoja na wanaendelea kuheshimu taasisi zao na hasa mchakato wenyewe wa upigaji kura.
Kuna maswali ambayo wengi wanajiuliza kuhusu electoral vote pamoja na popular vote. Hizi zinamaanisha nini na zina nafasi gani katika uchaguzi wa Marekani?
Kwa namna ambavyo uchaguzi Marekani zinaendeshwa, popular vote ni zile kura ambazo wananchi wanazipiga, kwamba kila mwananchi anaoshiriki kwenye upigaji kura hasa kwenye majimbo ndio zile zinajulikana kama popular vote, lakini electoral college vote zenyewe ni zinatokana hasa na wawakilishi wa wananchi, wa representative ambao wengine wanatokana na Congress na kuna baadhi pia wanatokana na bunge la Senate. Kwa hiyo wale sasa wenyewe wanapiga kura pia ya kuweza kumchagua rais. Sasa kwa mfumo wao una namna mbili, kwamba ikitokea mgombea ameweza kupata uwakilishi mkubwa wa kura za wananchi kwenye jimbo husika, basi moja kwa moja pia anaweza kuchukua kura zile ambazo zinatokana na wawakilishi wa kimajimbo ambao ndio hizo electoral college, na zile zikiweza kufikisha nusu ya idadi ya wajumbe wanaopiga kura kwenye electoral college ambazo ni kura 270, basi unaweza kutangaza kuwa rais wa Marekani. Lakini ikitokea kama mahala kuna mvutano, basi wale wenyewe maseneta ama watu wa Congress wana nafasi pia wao kuweza kuamua nani wampe kura bila kujalisha kwamba wananchi wamemchagua nani. Na ndio maana unaweza kuona kwenye chaguzi kadhaa ambazo zimeweza kupita Marekani, kuna wagombea waliongoza kwa kupata wingi wa kura za wananchi, lakini hawakupata fursa ya kuwa marais wa Marekani. Mfano, Al Gore aliweza kuongoza kwenye kura za wananchi, lakini George Bush alipata kura nyingi za hao wanaoitwa wawakilishi mpaka wa rais wa Marekani. Lakini pia hata Rais Donald Trump naye alipata kura chache za wananchi, akapata kura nyingi za Electoral College, akaweza kuwa rais wa Marekani ukilinganisha na Hillary Clinton ambaye alichaguliwa kwa wingi mkubwa wa kura wa wananchi. Lakini vile vile hata Rais Obama kwenye awamu yake ya pili unaona alipata kura kwa uchache sana zaidi ya Mitt Romney, lakini baadaye Electoral Court akapata nyingi akaweza kuongoza. Kwa hiyo unakuta mfumo ule wa Kimarekani hautoi moja kwa moja ile dhana ya wananchi kutoa dola ama kuwapa mamlaka serikali, tofauti na nchi za Kiafrika ama tofauti na mifumo mingi ya kidemokrasia ya Afrika, hata ya kwetu Tanzania, ambako unakuta moja kwa moja kura inayopigwa na mwananchi ndio inaamua nani aweze kuwa kiongozi mkuu wa nchi. Lakini kwao ya kwamba wale wawakilishi ambao ndio kama huku kwetu tunaweza kusema wabunge ndio wanaamua nani awe rais wa nchi hapo baadaye. Wananchi wamepewa fursa ndogo sana kwenye kushiriki kwenye kuteua viongozi wakubwa wa nchi kwa namna mfumo wao ambavyo umetengenezwa.
Wengine wanaweza kuhoji kwamba kama electoral vote ambayo inapigwa na wawakilishi ndio ambayo inaamua nani awe rais wa taifa la Marekani, sababu ni ipi sasa ya wananchi kupiga kura?
Kwa wao walivyotengeneza wa Marekani ni mfumo tu ambao kwa kiasi fulani labda tuseme unawasaidia wale ambao ni wajumbe kuweza kujua wananchi wanataka nini ama vipaumbele vya wananchi ni nini, kwa sababu kama ambavyo nimesema hapo awali ya kwamba ikitokea kwamba mgombea urais ameweza kuongoza kwa wingi mkubwa wa kura kwenye jimbo fulani, basi mara nyingi huwa anachukua zile kura zote ambazo za wawakilishi ambao wanapaswa kumpigia kura.
Lakini ikitokea kama kuna hali ya sintofahamu, basi wale wawakilishi wenyewe wanaweza kuchagua nani waweze kumpa kura miongoni mwa wagombea. Lakini waliweka vile pia ikiwa ni katika namna ya kuzingatia kwamba mtu anayekabidhiwa dhamana kubwa kama ndio rais, basi anakidhi matakwa na pia mwelekeo wa Marekani kama taifa, kwa sababu ni namna ambavyo imetengeneza, na ukitazama ni muunganiko wa majimbo na watu wanakuwa na vipaumbele tofauti. Kwa hiyo labda waliweka vile kuangalia kwamba kiongozi anayepatikana basi anaweza kujali maslahi ya walio wengi ukilinganisha na watu walio wachache. Lakini pia kwa sababu ni mfumo ambao hauonyeshi demokrasia moja kwa moja, kwa sababu kama sisi Tanzania tunajua ya kwamba ni imani yetu na sheria na katiba imeeleza kwamba mamlaka yoyote ya uongozi ni sharti yatokane na wananchi, na ndio maana mfumo wetu unaruhusu ya kwamba wananchi kuchagua nani awaongoze na sio wawakilishi wao. Lakini kwa wao Marekani kidogo ni tofauti, wanaamini wawakilishi ndio wana nafasi ya kuweza kuchagua nani awe kiongozi wa kuongoza wananchi wote. Kwa hiyo unaona ni mfumo ambayo wao kwa kulingana na tamaduni zao wanaamini ndio demokrasia kwao.
Naam, shukran sana Anna Mwasioki akizungumza na mchambuzi wa masuala ya siasa kuhusu uchaguzi wa nchini Marekani, ambapo pia kuzungumzia hilo kwa undani zaidi tunaye Amini Anthony Mgeni ambaye atazungumza pia na mchambuzi wa masuala ya siasa Lugenzi Kabale ambaye yupo studio namba 2. Amini, kama unanisikia tafadhali endelea.
Naam, asante sana Zaituni. Mtifuano ama mpambano katika taifa kubwa lililopata uhuru zaidi ya miaka 200 iliyopita likijitafsiri kwa lenyewe linaloita demokrasia. Tupitishe Lugenzi Kabale.
Miaka zaidi ya 200 likijiita ni baba wa demokrasia. Ya usemi huo naweza nikasema kama vile ni usemi tata. Usemi tata kwa sababu demokrasia hii wanasema haiko universal. Yaani demokrasia ya Tanzania si demokrasia ya Msumbiji, si demokrasia ya Canada. Sasa Marekani anaweza kusema kwamba ni baba wa demokrasia, lakini ukweli kabisa kama ukifuatilia kwa undani unaweza ukatamka kwamba Marekani ndio nchi namba moja duniani ambayo haina demokrasia. Kama ambavyo umemsikia mchambuzi aliyepita hapa karibuni ameulizwa na Anna Mwasoke kwamba kama kuna electoral college votes, sasa hii popular vote ina kazi gani? Kwa ufupi kabisa na kwa maneno fasaha naweza nikatamka hapa kwamba popular vote ya Amerika ni kama danganya toto, kwa sababu hata kama kwenye popular vote huyo nani mgombea urais ambaye watu wanamtaka mtaani wakampigia kashinda kabisa landslide victory, hawezi kupata urais wa Amerika kama hajapata electoral vote
Sauti ya mwananchi haina maamuzi yoyote ya mwisho
kabisa, haina maamuzi.
Hizi kura hizi ambazo unaweza kusema ni za majimbo ndizo ambazo mwisho wa siku zinaamua, ambao mchuano unaendelea sasa hivi mpaka tunaingia hapa, zinaonyesha Joe ana 238, Do yani Donald Trump ana 213, lakini lolote laweza kwenda. Mchuano ni mkali sana hapo.
Ya, mchuano ni mkali kama ambavyo umeeleza. Mpaka sasa tuko studio hapa ilikuwa inasoma 238 kwa Joe Biden, lakini pia 213 kwa Trump. Na hii tunaweza tukasema kwamba katika masaa yanayokuja kuna majimbo yanaitwa swing states, yani majimbo ambayo hayatabiriki, yanaweza kwenda kulia au kwenda kushoto. Lakini mpaka saizi katika moja ya swing states ambazo ni muhimu sana katika uchaguzi wa Amerika ni Florida. Hili Florida kwa bahati hata waliokuwa na tabiri huko nyuma walisema kwamba Trump hatochukua, lakini mpaka sasa amechukua. Lakini picha inaonyesha kwamba Joe Biden ana uwezekano mkubwa mpaka saizi wa kuchukua jimbo la Arizona. Lakini maeneo mengine ambayo bado yana mchuano mkubwa lakini yatasaidia sasa kutengeneza picha nani katika masaa yajayo atatangazwa kuwa rais wa Amerika ni pamoja na Wisconsin, Pennsylvania pamoja na Michigan, katika hayo machache ambayo tunaita swing state.
Na taarifa ambazo nazo ni tayari Joe ameshachukua Arizona, na amechukua zile kura za majimbo 11, na hii ikiwa ni historia tangu mwaka 1996 katika uchaguzi Democrat hawajawahi kushinda Arizona, na wa Marekani wenyewe wanasema hii ni dalili kubwa kwa Biden, japo kura bado zinaendelea kuhesabiwa.
Yes.
Hebu tupite Nyambona Masamba, tupitishe kwenye hali ilivyo hivi sasa.
Wananchi wa Marekani wanasubiri kwa hamu matokeo ya mwisho ya uchaguzi wa rais uliofanyika nchini humo baada ya kura kuendelea kuhesabiwa na matokeo ya awali yakionyesha aliyekuwa makamu wa rais wa nchi hiyo akiendelea kuongoza. Hadi sasa matokeo hayo bado yanaonyesha kuwa makamu wa rais wa Marekani Joe Biden ameendelea kuongoza kuwa mbele kwa kura 236 dhidi ya mpinzani wake mkubwa katika uchaguzi huo wa Marekani, Rais Donald Trump wa nchi hiyo. Matokeo hayo yanaonyesha kuwa Trump yeye ana kura 213, Ushindi wake ukiwa ni katika majimbo ya Florida, Ohio, Iowa, Missouri na Texas. Mpinzani wa Trump amejizolia kura zaidi katika majimbo ya Arizona, Washington, New York, Washington na Illinois. Ushindi wa Biden katika jimbo la Arizona umekuwa kihistoria, kwani ni mara ya kwanza kwa Biden ambaye ni kutoka katika chama cha Democrat kupata kura nyingi, ambapo kwa mara ya mwisho chama cha Democrat kilipata kura nyingi kwenye jimbo la Arizona mwaka 1996.
Naam. Asante sana Nyambona Masamba akitupitisha kwenye taswira ya sasa. Kabale, tunatizama hotuba hivi punde tu. Donald Trump ametoa hotuba akiwa katika ikulu ya Marekani, hotuba ambayo inazungumzwa kwamba kuwarudisha moyo mashabiki wake. Kwanza akitaja lugha ambayo ataenda katika mahakama ya juu kabisa Marekani, na akisema kwamba kura zimeendelea kuibiwa, lugha ambazo wenyewe wamezoea kuzirudisha katika mataifa ya Afrika. Hii inatafsiri nini? Wakati huo Joe yeye akisema kwamba mashabiki wangu tulieni, safari ni ya uhakika zaidi.
Ya, kwanza naweza nikasema huu ni uenda wazimu, kwa sababu huwezi ukatamka kura zimeibiwa wakati hata kuhesabiwa hazijahesabiwa na zikakamilika. Na kuna mgombea ubunge mmoja wa Marekani kwa maana ya Congress kwa state ya New York ametumia maneno magumu sana matatu, akamwambia kwanza Trump aheshimu kauli ya Waamerika, lakini pili asitoe hukumu wakati kura hazijahesabiwa, lakini tatu akamwambia asiwe mtu ambaye ananyakua mamlaka ya tume ya uchaguzi ya Amerika. Hii maana yake nini? Inatufundisha kwamba demokrasia ni kitu kimoja kigumu sana kuliko unavyoweza kukitamka, ni vigumu sana kukipractice. Maana haya ndio maneno yamekuwa yanasemwa kwa nchi ambazo zinaendelea kwamba ziheshimu tume ya uchaguzi, ziheshimu matokeo. Sasa leo Donald Trump ambaye kila siku anajipiga kifua kwamba yeye ni mwanademokrasia, yeye ni kila kitu, anapotamka kwamba anakwenda mahakamani wakati hata kuhesabiwa kura hazijahesabiwa, maana yake ni kwamba huu ni wenda wazimu na haiwezi kukubalika.
Na kura zingine zimepigwa kwa njia ya posta kwa sababu bado wako katika tatizo la COVID. Kwa hiyo kuna njia nyingine, kura zingine zimepigwa kwa njia ya posta. Kwa hiyo hizi ndio ambao wanasema zitachukua muda kidogo kwa kumaliza zoezi la kuhesabu.
Ya, ni kweli kwamba kuna njia ya posta, na hii Trump alikuwa anaipinga sana akidai kwamba ndio eneo ambalo litatumika katika kumwibia yeye kura. Lakini alichosahau ni kwamba katiba ya Amerika imetoa njia mbadala nyingi sana za Waamerika kuweza kupiga kura. Yawezekana hata kabla hajazaliwa hizo njia mbadala zilikwisha pitishwa. Sasa ni nani leo azitilie mashaka?
Kabla hatujaondoka, kuna kauli ambazo wakati wote taifa la Marekani inaitoa katika zinapotazama chaguzi za Afrika. Tunafuatilia kwa umakini mwenendo wa uchaguzi wa Tanzania, haturidhishwi na baadhi ya mambo, lakini wao wanaenda haya mambo yakiwa hivyo. Uchaguzi uliomuingiza Trump madarakani una tuhuma kubwa ya taifa moja likitajwa kuingilia uchaguzi wa Marekani, tuhuma ambayo ni kubwa kuliko yoyote katika mataifa ya Afrika. Hii inaifundisha nini Afrika kujiamini katika mfumo wake wa kidemokrasia?
Mambo matatu ambayo naweza kusema kwamba Afrika inapaswa ijifunze. La kwanza ni kusimama katika katiba na sheria za nchi za Kiafrika ambazo zinasimamia chaguzi. Kama sheria hizi zina kasoro, ni Waafrika wenyewe ndio wanaweza wakakaa kupitia vyombo vyao vya kutunga sheria wakasema hii sheria hii na hii inahitaji marekebisho. Lakini kama Waafrika hawajasema, basi tusimame na sheria zetu. Lakini jambo la pili, sasa ni zamu ya Umoja wa Afrika kutengeneza namna ya mfumo wa kufuatilia chaguzi kwenye nchi nyingine, kwa sababu inapotokea nchi nyingine inafuatia chaguzi kwenye nchi wanachama wako na kuweza kudictate, yani kusema kwamba huu uchaguzi sio huru, huu sio huru. Sasa na sisi tufike mahala na sisi tuwe vioo kwao, tuambie na wewe uchaguzi kuna kosa 1, 2, 3. Lakini jambo la tatu, wa Afrika nasema kwa uhakika kabisa kwamba tuwe na imani na viongozi wetu ambao tunawachagua, kwa sababu kiongozi anayechaguliwa kwa njia ya kura hawezi kupata sauti kama hajapewa sauti na wapiga kura wake.
Wapiga kura. Wapiga kura ndio wanaompa sauti kiongozi ya kuwa na nguvu na mamlaka zaidi. Lugenzi Kabale, ni kushukuru sana kupitia Dira ya Mchana hapa TBC, ambapo tulikuwa tukipita na kutizama demokrasia ikichukua hatua katika taifa la Marekani iliyopata uhuru zaidi ya miaka 200 iliyopita, lugha ambazo wamekuwa wakizitaja Afrika zikionekana kwao, hii ikionyesha kwamba kila mmoja asimamie kwa kile anachokiamini na kuwa na uhuru wake mwenyewe bila kumwingilia mwingine.